Mtazamaji, shirikisho la kupambana na matumizi ya dawa marufuku michezoni ADAK limeanzisha kampeni ya kuhamasisha wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa usalama kuhusu athari ya matumizi ya dawa marufuku kama njia mojawapo ya kupambana na jinamizi hilo. Shirika hilo lilipeleka kampeni zake mjini Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo maafisa mbalimbali wakiwemo makamishna, machifu na manaibu wao walifunzwa jinsi ya kupambana na matumizi ya dawa hizo. Iten ni kitovu muhimu cha riadha humu nchini na hata kote ulimwenguni, kwani wanariadha wengi huenda huko kufanya mazoezi.
Education and research. Tumepata the first level. The other level is, hii shida ni yetu ama ni ya watu wengine?
They are able to know what they are supposed to do in case they get issues of doping. They will work with us, they report to us, they will create awareness of what is required.
Because we are the duty bearers, we are the people who can sensitize the members of the public. Our structure is structured all the way until sublocational level and even village level. So when the chiefs, assistant chiefs are sensitized, they'll be able to sensitize the members of the public.
But it's high time that the whole community is aware of how doping is done, the repercussions of the same, the sanctions, and even the health risks that the athletes are getting into. Athletes are part of our community.